Bella alikuwa amejishika kifua akitimzama mama yake aliyekuwa usingizini kwenye kochi, kisha kwa haraka alichungulia getini kwa uoga akimsikiliza Walter aliyekuwa akigonga na kusukuma geti kwa nguvu. Esther, nitavunja geti, Walter alisema kwa nguvu akiendelea kusukuma na kugonga, na ghafla mama Bella alikurupuka usingizini na kuketi kwenye kochi kisha kusikiliza makelele ya Walter. Na kujaa. Mama Bella aliitikia kwa nguvu na Bella aligeuka na kumtizama kwa mshtuko. Una nini? Akiingia hapa atakupiga tena, Bella alisema kwa msisitizo, na mama yake alinyanyuka na kuanza kurekebisha gauni aina ya dira alilokuwa amevaa. Nenda kajifungia chumbani kwako, Mama Bella alisema kwa msisitizo kisha kuanza kufuata mlango wa nje, na Bella alisimama kwa haraka na kumkamata mama yake mkono kumzuia. Usiende mama, Bella aliomba kwa uchungu akitizama uso wa mama yake uliokuwa umevimba na vidonda. Nisipoenda atafanya maafa zaidi. Nenda chumbani na ubane mlango na funguo. Hilo sio ombi, ni amri, Mama Bella alisema kwa ukali akichomoa mkono wake kwa Bella kwa nguvu, na Bella alibaki akimtizama mama yake macho yakijaa machozi. Bila kusema neno, Bella aliondoka na kwenda chumbani kwake akitizamwa na mama yake, kisha baada ya kubana mlango, Mama Bella alitoka nje na kufuata geti. Bella alikimbilia kwenye dirisha la chumbani kwake kisha kufungua pazia na kuchungulia nje ambapo alimuona mama yake akienda getini. Bella alimtizama mama yake akifungua geti na ghafla Walter aliingia ndani kwa jazba akimtafuta Bella kwa hasira. Bella yuko wapi? Nataka nimfundishe adabu, Walter alisema kwa jazba akitembea kuelekea ndani, na Esther alimkimbilia na kusimama mbele yake kumzuia. Please, mwache mwanangu. Ni mwanangu mimi na mimi pekee ndite nitakayemfundisha adabu, Esther alisema kwa msisitizo akimshika Walter kifuani kumzuia, na Walter alisimama na kumtizama Esther kwa mshangao. Kwa hiyo unaona aliyofanya ni sawa? Kunifungia mimi nje na kunijibu ujinga? Walter aliuliza kwa sauti kubwa, na Esther aliinamisha kichwa kwa uoga. Tizama uso wangu. Wewe ukimkuta mama yako kaumia hivi ungefanyaje? Esther aliuliza kwa uchungu, na Walter alimtizama usoni akipumua kwa nguvu. Walter alionekana akishusha hasira zake taratibu akitizama uso wa Esther bila kusema neno. Twende nikakupe chakula. Tutamaliza mambo ya Bella baadaye, Esther alisema akigeuka na kuanza kurudi ndani, na Bella alibaki mdomo wazi akimtizama mama yake akiingia ndani pamoja na Walter. Bella aliketi kitandani kwake kwa hasira akijiuliza ni kwa nini mama yake amemkaribisha Walter ndani, na ghafla alihisi tumbo lake likivuta chini ya kitovu. Bella alishika tumbo lake kwa mshtuko na taratibu alihisi kama kitu kinazunguka kwenye uzazi wake na kujikuta akikunja sura kwa mshtuko. Bella alianza kuhisi kizunguzungu na taratibu alilala kitandani kwake akipapasa tumbo taratibu kisha kuanza kupiga mahesabu kichwani kwake ili kujua kama amekaribia siku zake, lakini mahesabu yalionyesha alikuwa amebakiza wiki mbili mpaka muda wa siku zake kufika. Akiendelea kujiuliza ni nini kitakuwa kinamsibu, Bella alisikilia mlango wake ukigongwa na taratibu alishuka kitandani na kufungua mlango ambapo alikutanisha macho na mama yake. Bella, twende ukamuombe Walter msamaha, Esther alisema, na Bella alikunja sura kwa mshangao. Eti nini? Bella aliuliza kwa mshtuko akihisi damu yake kuchemka kwa hasira, na Esther aligeuka na kuchungulia sebule kwa uoga, na pamoja walisikia sauti ya kijiko kikigusa sahani kama mtu anakula. Ukiomba msamaha atatulia. Wewe njoo upatane naye ili kusitokee ugomvi, Esther alisema kwa sauti ndogo akihoia Walter kuwasikia, na Bella alikunja mikono kifuani kwa kiburi. Yaani umemkaibisha huyo shetani ndani, umempa chakula nilichokupikia wewe, halafu saivi unataka nimuombe msamaha? Hivi mama hujiheshimu hata kidogo? Bella aliuliza kwa dharau, na Esther alitoa macho kwa mshtuko. Usinianze maneno. Unajua nafanya yote hayo ili kukutunza. Twende ukaombe msamaha, mengine tutaongea baadaye. Esther aligomba kwa sauti ya chini na Bella alitabasamu kwa dharau akimtizama mama yake.
Mwambie simuombi msamaha ila nitakuwa chumbani kwangu nikimuomba Mungu akabwe na hicho chakula afe. Bella alisema kwa dharau kisha kubamiza mlango wa chumbani kwake na kubana kitasa akimwacha mama yake akiwa amebaki mdomo wazi. Saa 10 jioni, Trisha alikuwa amelala kitandani kwake akimtizama mume wake aliyekuwa amelala usingizi mzito. Trisha alitabasamu kwa furaha akimtizama mume wake na ghafla alishtuka baada ya kukumbuka hakumlipa Bibi Lucia hela ya dawa iliyomsaidia kumtuliza mume wake. Taratibu Trisha alishuka kitandani kimya kimya ili asimuamshe mume wake kisha kuchukua kanga iliyokuwa imetundikwa kwenye kiti na kujifunga kifuani akiendelea kutabasamu kwa furaha. Ghafla simu ya mume wake iliita kwa nguvu na kwa haraka Trisha aliikimbilia na kuitoa sauti ili isimuamshe mume wake. Trisha alitizama nani anapiga na aliona mtu aliyehifadhiwa kama Ubavu akimpigia mume wake na kujikuta akikunja sura kwa mshtuko. Trisha alitizama simu hiyo ikiita mpaka kukata na kwa haraka alifungua simu ya mume wake na kukuta meseji kutoka kwa Ubavu ikisema, mbona hujaja mpaka sasa hivi? Njoo unisaidie bana, mtoto ananitesa halali na mimi nimechoka. Trisha alisoma meseji hiyo na kujikuta akijishika mdomo kwa mshtuko akihisi kuumia moyo. Trisha alimtizama Joshua aliyekuwa anakoroma kitandani na machozi yalianza kumjaa machoni kwa uchungu. Joshua alijigeuza kitandani taratibu na kwa haraka Trisha alichukua simu yake na kuhifadhi namba za Ubavu kwenye simu yake kisha kurudisha simu ya Joshua mezani akiogopa kukamatwa nayo na kusababisha ugomvi. Trisha alitoka nje ya chumba akijifuta machozi usoni mwake kisha kuperuzi majina kwenye simu yake na kumpigia Samira. Samira alikuwa sokoni akiwa amevaa baibui yenye rangi ya bluu iliyokolea pamoja na ushungi wake na alikuwa akimalizia kununua vitu vya nyumbani aliposikia simu yake ikiita. Kwa haraka Samira alichukua simu kutoka kwenye simu yake na kuipokea kisha kuendelea kuchagua maembe kibandani. Hello, Samira alisema akichukua embe moja na kuliminya. Hello shoga. Nahisi moyo wangu kama umevunjika vipande milioni. Trisha alisema akitokwa na machozi kisha kuketi kwenye kochi sebuleni na Samira alikunja sura kwa mshtuko akirudisha embe kibandani. Nini shida? Samira aliuliza kwa wasiwasi na Trisha alianza kuelezea kile alichokuta kwenye simu ya mume wake. Samira alimsikiliza Trisha kwa makini huku akigeuka nyuma taratibu na aliona kundi la wanaume waliokuwa nje ya saluni ya kinyozi wakimtizama. Dada, umefungasha? Nije kukununulia embe. Naomba namba. Kiuno kama nyigu. Wanaume hao walimtania Samira wakipiga miruzi na kumrushia mabusu na Samira alikunja sura kwa mshangao kisha kugeuka na kuwapa mgongo akiendelea kumsikiliza Trisha kwenye simu. Pole sana dea. Wanaume ndo walivyo. Wewe usiseme chochote kwa sasa maana ndo unaweza kumfanya akahamia kwa huyo kahaba wake. Kesho twende kwa Bibi Lucia tumkomeshe huyo mvunja ndoa. Samira alisema kwa lafudhi ya pwani kwa kusuta kisha kuagiza maembe matano kibandani. Kweli. Siwezi kukubali ndoa yangu ivunjike. Niko tayari kwa lolote. Trisha alisema kwa msisitizo na Samira alimpa mfuko muuza kibanda aliyemsaidia kuweka maembe. Wala usiogope. Niko sokoni sasa hivi, nitakupigia nikirudi nyumbani. Samira alisema akipokea mfuko wake na pamoja waliagana na kukata simu kisha Samira alilipa maembe yake na kuanza kuondoka akienda sehemu aliyoacha kapu lake. Ee bwana ee. Malaini kama yamejaa uji. Naomba niyalalie kama mto, sitafanya kingine chochote. Unaturushia mawe. Wanaume waliokuwa nje ya saluni walimchokoza Samira wakitizama makalio yake yalivyokuwa yakitetemeka kwa kila hatua aliyopiga. Samira aliendelea kutembea akiwapuuzia wanaume hao kwani ni hali ambayo amezoea kila anapoenda maeneo yenye watu wengi. Samira alisimama kwenye kibanda cha nazi alichokuwa ameweka kapu lake kubwa, kisha kuweka mfuko wake wa maembe ndani na kuanza kutafuta usafiri wa kurudi nyumbani. Samira aliangaza macho akitafuta bajaji ya usafiri na ghafla gari nyeupe aina ya Suzuki Vitara ilipaki mbele yake na kwa haraka alisogea pembeni akikwepa gari hiyo. Samira. Mambo.
Samira alisikia sauti ikimsemesha na taratibu kioo cha gari hilo kilishushwa kisha Samira alitabasamu baada ya kumuona mwanaume ambaye alisoma naye shule ya sekondari. Poa Omari. Za masiku. Samira alisalimu akisogelea gari hiyo kidogo. Poa kabisa. Wapi hiyo nikupeleke? Omari aliuliza akizima gari lake kisha kushuka na kumfuata Samira. Hamna shida. Nitachukua bajaji tu. Samira alisema akitabasamu kwa aibu na Omari alizunguka gari lake na kufungua buti. Marafiki kusaidiana bana. Twende nikupeleke. Hili kapu lako. Omari aliuliza kwa uchangamfu na Samira aliitikia kwa kichwa kusema ndiyo na Omari alimsaidia kubeba kapu hilo zito na kuliweka kwenye buti. Samira alitizama mazingira kwa wasiwasi akiogopa watu kumuona na Omari alifunga buti lake mara baada ya kuhifadhi kapu. Haya. Twende. Omari alisema akiingia kwenye gari lake na kwa haraka Samia naye aliingia kwenye gari akitizama mazingira kama mtu anayeogopa kukamatwa. Omari aliwasha gari na Samira alimuelekeza njia ya nyumbani kwake. Samira aliinama chini akikwepa watu kumuona na dakika 10 baadaye, Omari alipaki gari getini kwake kisha kumsaidia kushusha kapu na kuliingiza ndani ya geti. Samira alimshukuru Omari na kwa haraka aliingia ndani ya geti na kujifungia ndani akiogopa watu kumuona. Omari alikunja sura kwa mshangao akiondoa gari lake na Samira alijiegemeza kwenye geti kwa ndani akipumua kwa nguvu kwa uoga. Saa 12 jioni, Lucy alikuwa nyumbani kwake akiwa amekaa kwenye meza yake ya chakula akimtizama Jacob aliyekuwa akila chakula kwa pupa kama mtu ambaye hajala muda mrefu. Lucy alikunja sura kwa kinyaa akimtizama Jacob aliyekuwa akifakamia chakula akiwa na mavazi yake machafu na mikono yake ilikuwa imekakamaa ikiwa na sugu nyingi. Ulikuwa unafanya kazi gani? Lucy aliuliza akitizama nywele ndefu za Jacob zilizokuwa na matuta kwa kutochanwa muda mrefu. Nilikuwa nabeba mifuko ya simenti na kubeba zege kwenye maeneo ya ujenzi, Jacob alisema akiendelea kula chakula kwa fujo na Lucy alichukua glasi ya maji mezani na kunywa taratibu. Ilikuwaje mpaka ukafikia hapa? Umetokea kwenye maisha magumu? Lucy aliuliza kwa shauku na Jacob alikamata glasi ya maji kwa mikono yake iliyochafuka na chakula kisha kunywa glasi nzima ya maji kwa pupa. Nilikuwa yatima wakati nina miaka 11 nikarithi nyumba na mali za wazazi wangu. Sikuwa na mtu yoyote wa kunisimamia, niliacha shule kwa kiburi cha hela, mwishowe nikaanza kutumia madawa ya kulevya. Nilipofikisha miaka 17, sikuwa na kitu tena zaidi ya nyumba niliyorithi. Niliuza nyumba ili nipate hela ya kuanzisha biashara ila nikakutana na watu ambao walinitapeli na kuniibia hela zangu zote. Tokea nina miaka 23 hadi leo nina 28 na hangaika na maisha tu. Nimeapa nikifikisha miaka 30 nikiwa bado nateseka, nitapanda ghorofa refu kuliko yote hapa mjini halafu nijirushe nijiwe. Jacob alielezea kwa msisitizo kisha kukamata jagi la kioo na mikono yake michafu na kumimina maji kwenye glasi yake. Lucy alimtizama Jacob kwa makini akihisi kumuonea huruma kisha kuinama na kufikiria kwa muda huku Jacob akiendelea kula kwa haraka. Pole sana. Hata mimi nimepitia mengi sana maishani mwangu. Natamani sana kuwa na mume, mume ambaye hatanisaliti. Lucy alisema kwa upole na Jacob aliacha kula na kumtizama Lucy akiwa amepigwa na butwaa. Mimi sina chochote ninachoweza kukupa. Mimi ni maskini sana, huwa ninalala kwenye maboksi ya nyumba ambazo hazijakamilika ujenzi. Sina uwezo wa kumiliki mrembo kama wewe. Jacob alisema kwa msisitizo akimtizama Lucy machoni kisha kujifuta mdomo wake na sweta alilokuwa amevaa. Unacho unachoweza kunipa, moyo wako. Ukinipenda kweli bila kunisaliti, nitakupa kila kitu unachohitaji. Cha muhimu usinisaliti tu, na hii ni kwa usalama wako. Lucy alisema kwa msisitizo akikumbuka adhabu aliyopewa na Damien na Jacob alibaki mdomo wazi kwa kutoamini aliyosema Lucy. Uko serious? Jacob aliuliza kwa mshangao na Lucy alitabasamu. Ndiyo.
Hapa kutakuwa ni nyumbani kwako, nina vyumba vitatu ya kulala, nitakupa kimoja na labda baadaye tutalala chumba kimoja. Lucy alisema kwa tabasamu na Jacob alijishika mdomo kwa furaha akitizama mazingira ya nyumba hiyo kwa kutoamini. Jacob alitizama sebuleni kwa Lucy kulikokuwa na makochi mazuri meusi, televisheni kubwa iliyotundikwa ukutani, meza ya kioo iliyokuwa katikati ya makochi, shelfu kubwa lililojaa aina mbalimbali za vitabu vya zamani, mlango wa kuelekea jikoni, kordo ya kuelekea kwenye vyumba na kulikuwa na picha ya kuchorwa ukutani iliyoonyesha kivuli cha mwanaume mwenye mabawa kama ya malaika akiwa na taji la kifalme kichwani na alikuwa amezingirwa na mwanga mwekundu. Jacob alimtizama Lucy akiwa na tabasamu kubwa usoni na Lucy alimtizama kwa shauku akisubiria jibu lake. Nitakupenda Lucy, nitakuwa mume bora kwako na sitakaa nimtizame mwanamke mwingine zaidi yako. Nichukulie kama mali yako. Jacob alisema kwa hisia kali na Lucy alitabasamu akishusha pumzi kwa ahueni. Good. Kitu cha kwanza kabla ya yote ni kuoga. Twende nikuonyeshe chumba chako. Lucy alisema akisimama na Jacob alichukua kijiko na kumalizia wali uliokuwa kwenye sahani yake kwa haraka kisha kunyanyuka na kumfuta Lucy nyuma. Lucy alifuata kordo ya vyumba na Jacob alimfuata nyuma akitizama makalio yake kwa uchu. Utakuwa unalala hapa maana kuna bafu ndani. Nitakutafutia kazi kama ukitaka, ila kazi ninayokupa ni kupendeza. Ninaenda kununulia nguo sasa hivi. Pia usinenepe sana, sipendi vitambi. Lucy alisema kwa keleji akifungua mlango wa pili kordo na Jacob aliendelea kumfuata akitabasamu. Asante sana. Haitakuwa shida. Jacob alisema kwa kujiamini na pamoja waliingia ndani ya chumba hicho na ndani kulikuwa na kitanda cha 5-6 kilichotandikwa mashuka meusi, kabati la ukutani la nguo, televisheni yenye kichogo mezani pamoja na mlango wa kuingia kwenye bafu na choo cha chumba hicho. Wakati naenda kununulia nguo, wewe oga. Kuna heata ya maji ya moto na ninataka uoge haswa. Nitakupa sabuni fulani ambayo hurekebisha ngozi mara moja, pia ni ya kuletea wembe, mkasi na mashine kama tatu za kunyoa. Lucy alisema kwa msisitizo akifuata kabati la chumba hicho kisha kutoa mataulo mawili meusi na kumkabidhi Jacob. Unapenda rangi nyeusi eh? Jacob aliuliza akipokea mataulo kwa tabasamu. Ndiyo. Hata bafuni nimeweka tiles nyeusi na choo cha kukaa ni cheusi. Lucy alijibu kwa tabasamu kisha kuanza kuondoka kumpisha Jacob. Lucy Jacob aliita kwa upole na Lucy aligeuka na kumtizama kwa makini. Asante sana. Jacob alisema kwa upole na Lucy alitabasamu kwa furaha. Huna haja ya kusema lolote, nipe hizo shukrani kitandani. Lucy alijibu kwa kejeli kisha kumkonyeza Jacob aliyekuwa anatabasamu kwa aibu. Lucy alirudishia mlango wa Jacob kisha kufuata mlango wa mwisho kabisa na kuingia ndani ya chumba chake cha kulala kikubwa cha kifahari. Chumba hicho kilikuwa na kuta nyeusi zilizotundikwa picha mbalimbali kubwa na kitanda chake kilitandikwa mashuka mekundu malaini. Lucy alienda hadi kwenye kona ya ukuta iliyokuwa tupu bila picha wala kitu chochote mbele yake kisha taratibu alifunga macho na kunyanyua mikono kama anaomba. Apata, Lucy alisema kwa nguvu akifungua macho yake taratibu. Ukuta huo uligawanyika katikati na mwanga mkali mweupe ulitoka ndani yake kisha kabati refu leusi lenye kioo kwa mbele lilisogea mbele taratibu likitoka ndani ya ukuta huo na kusimama mbele yake. Mwanga ulijizima na Lucy alitizama ndani ya kabati hilo lililokuwa limejaa vibuyu, irizi, pembe za wanyama, makapu mbalimbali yaliyojaa pamoja na vitu vingine mbalimbali vya kichawi. Lucy alifungua mlango mmoja wa kioo wa kabati hilo kisha kupekua ndani ya kikapu na kuchukua kikopo cheusi cha sabuni, soap dish, na kukifungua. Ndani yake kulikuwa na sabuni ya kuogea yenye rangi nyekundu mfani wa damu na taratibu Lucy alichukua sabuni hiyo mkononi kisha kurudisha kikopo chake kwenye kapu na kufunga mlango wa kabati. Lucy alitizama sabuni hiyo mkononi mwake kisha kugeuka na kutizama kabati lake. Revato, Lucy alisema kwa sauti na mwanga mkali uliwaka ukutani na taratibu kabati lake lilirudi nyuma na kurudi ndani ya ukuta kisha ukuta huo ulijifunga na mwanga kujizima.
Lucy alitizama ukuta wake ambao ulirudi kawaida kisha kuinama na kutizama sabuni mkononi mwake. Renevea cutem, Lucy alisema na mwanga mkali uliwaka kwenye sabuni mkononi mwake kisha sabuni hiyo ilibadilika na kuwa na rangi nyeupe. Lucy alitabasamu akitizama sabuni hiyo na ghafla alisikia meseji ikiingia kwenye simu yake. Lucy alianza kutembea akitoa simu mfukoni mwake kisha kufungua mlango wa chumbani na kutoka nje akifuata mlango wa Jacob. Lucy aligonga mlango wa Jacob kisha kufungua meseji kwenye simu yake na kukunja sura kwa mshangao baada ya kuona ni kutoka kwenye namba mpya. Hello Lucy. Ni mimi Camila. Lini ninaweza kukuona? Nina maswali mengi sana ambayo nataka unipe majibu. Lucy alisoma meseji hilo akiwa amekunja sura na ghafla Jacob alifungua mlango akiwa na taulo kiunoni pekee. Lucy alinyanyua uso wake na kutizama kifua kakamavu cha Jacob kilichotanda nywele chache laini, Garden Love, na kujikuta akilamba lipsi zake kwa uchu. Nilikuwa nangoja sabuni nikaoge, Jacob alisema akitabasamu kwa aibu na Lucy alitingisha kichwa kujishtua aache kuzubaa. Hii hapa. Mimi naenda kununulia nguo. Usiogope kula chochote kile kwenye friji, hapa ni kwako. Lucy alisema akimkabidhi Jacob sabuni na Jacob aliipokea akitabasamu kwa shukrani. Lucy alitizama kifua cha Jacob kwa muda kisha kupandisha macho na kumtizama usoni na kujikuta akikunja sura kwa kinyaa kutokana na nywele na ndevu zake nyingi. Haya baadaye, Lucy alisema kisha kuondoka akiandika na simu yake na Jacob alirudi ndani na kufunga chumba. Lucy alimjibu Camila meseji yake akiandika, usijali shoga yangu. Nitakuja kukutembea tuongee. Lucy alitoka nje ya geti lake na kuingia kwenye gari lake alilokuwa amelipaki kwa nje kisha kuanza safari ya kwenda kumnunulia Jacob nguo. Camila alikuwa amekaa kwenye kochi pembezoni mwa Damien sebuleni wakitizama televisheni aliposikia meseji ikiingia kwenye simu yake mezani. Camila alichukua simu yake na kusoma meseji kutoka kwa Lucy kisha kutoa tabasamu dogo akiegemeza kichwa begani kwa Damien. Damien alichungulia sehemu ya Camila kisha kumpa busu kwenye paji la uso akitabasamu na kuendelea kutizama televisheni. Camila aliingia mtandaoni akichezea simu yake mpya na ghafla alikunja sura kwa mshtuko baada ya kuona picha ya kanisa. Camila alinyanyua kichwa chake kutoka begani kwa Damien kisha kuingia kwenye ukurasa wa kanisa hilo kwa shauku na Damien aligeuka na kumtizama kwa mshangao. Camila aliendelea kuperuzi picha za kanisa hilo na kuanza kuhisi kama ni mahali ambapo ameshawahi kufika. Damien alichungulia simu ya Camila na ghafla alimshika Camila kichwani na taratibu Camila alifunga macho na kulegea mwili akipoteza fahamu. Damien alimdaka Camila na kumlaza kifuani kwake akiwa amekunja sura kwa wasiwasi. Lucy alikuwa akiendesha gari lake akirudi nyumbani kwake baada ya kununua vitu mbalimbali kwa ajili ya Jacob akitamani kumuona baada ya kuoga na sabuni aliyompatia. Lucy alihisi moyo wake ukidunda kwa shauku baada ya kuanza kuona geti la nyumbani kwake na ghafla Damien alitokea kwenye kiti cha mbele cha gari lake na Lucy alipiga kelele kwa mshtuko akichia usukani na gari ilikaanza kuyumbayumba. Embu tulia, Damien alisema kwa dharau na Lucy alikamata usukani na kurudisha gari barabarani vizuri akipumua kwa uoga. Unajua, simu za binadamu zinafanya kazi vizuri tu. Sio lazima unitokee hivi na kunishtua, Lucy alisema kwa kukereka na Damien aligeuka na kumtizama macho yake akiwa mekundu kwa hasira. Lucy aligeuka na kumtizama Damien kisha taratibu alipaki gari pembeni kwa uoga. Samahani, ni kwamba umenishtua tu, Lucy alisema kwa kujishtukia na Damien alirudisha macho yake kawaida. Camila anazidi kuchokonoa mambo. Nahitaji kumfanya malkia wangu kabla hajagundua ukweli wa maisha yake ya zamani, Damien alisema kwa msisitizo na Lucy aliinama chini akifikiria kwa muda. Tutahitaji waumini wawili wapya na kafara moja. Ila cha muhimu zaidi, Camila anatakiwa akubali kwa moyo wake mwenyewe kuwa malkia wako, la sivyo haitafaa, Lucy alisema kwa msisitizo na Damien alikunja sura akifikiria kwa makini.
Na kuachia kazi ya kutafuta waumini, mimi najua ni jinsi gani nitapata wa kutoa kafara. Ila hapo kwa Kamila sijui nianzie wapi kumwambia. Damien alisema kwa wasiwasi akiendelea kufikiria kwa makini. Unaendelea kumpa njozi. Mwambie kwanza ndotoni tuone atasemaje kabla hujamwambia kwenye maisha ya kweli. Lucy alisema kwa msisitizo na Damien alitingisha kichwa kukubaliana naye. Haya. Ngoja nikampe njozi maana amelala sasa hivi. Damien alisema na ghafla alitoweka. Lucy alishusha pumzi za ahueni kisha kuwasha gari na kwenda nyumbani kwake. Nyumba ya Lucy ilikuwa imepakwa rangi nyeusi na nyekundu na nje kwake kulikuwa na garden ya ukoka na maua pamoja na miti mingi mirefu mikubwa ukiwemo mti mkubwa wa ubuyu uliokuwa uani kwake. Apata Lucy alisema mara baada ya kukaribia nyumbani kwake na geti lake leusi lilifunguka taratibu. Lucy alipaki gari nje ya nyumba yake kisha kuingia ndani kwa shauku akiwa amebeba mifuko miwili na moja kwa moja alienda chumbani kwa Jacob na kugonga, na baada ya kungoja kwa muda bila kufunguliwa, alifungua mlango mwenyewe na kuingia ndani. Jacob A. Lucy aliita kwa nguvu na kwa mbali alisikia sauti ya maji ya bomba la mvua bafuni. Jacob A. Nimekuletea nguo. Lucy alisema kwa nguvu na maji bafuni yalifungwa kwa haraka. Asante sana. Mimi ndo namalizia kuoga. Nimenogewa na hii sabuni ndo maana ninaoga muda mrefu. Jacob alisema kwa nguvu na Lucy alitabasamu kwa furaha. Okay, ukiwa tayari utanikuta sebuleni. Lucy alisema kwa nguvu akiweka mifuko mezani kisha kutoka nje ya chumba na kwenda chumbani kwake kujiandaa kwa ajili ya Jacob. Saa 2 usiku, Samira alikuwa ameketi sebuleni kwake akiwa amevaa gauni fupi laini la kulala akipata chakula cha jioni aliposikia geti likifunguliwa na kwa haraka aliweka sahani mezani na kuchungulia nje kupitia dirisha. Samira alishusha pumzi za ahueni baada ya kuona gari la Nabil likiingia ndani na kurudi kuketi kwenye kiti akitabasamu kwa furaha. Samira alichukua sahani yake na kuendelea kula akijifanya hajasikia kitu na ghafla mlango wa sebuleni ulifunguliwa na Nabil aliingia akiwa amekunja sura kwa hasira. Karibu chakula. Nilidhani leo utalala kwa mkeo. Samira alisema kwa kejeli kisha kula kijiko kimoja cha chakula. Ndo maana ukajiachia na mwanaume wako eh. Ukidhani kwamba sitajua. Nabil alisema kwa jazba akivua begi lake mgongoni na kuliweka kwenye kochi na Samira aliweka sahani yake mezani akikunja sura kwa mshangao. Mwanaume gani? Mbona sielewi unachosema? Samira aliuliza kwa mshangao na Nabil alifuta uso wake na mkono kwa hasira. Nimeambiwa leo umeonekana kwenye gari la mwanaume sokoni. Na usije ukakataa maana mtu mwingine kaniambia amekuona ukishushwa kwenye gari nyumbani na mwanaume huyo huyo. Ni nani huyo? Nabil aliuliza kwa hasira kali na Samira alishusha pumzi kwa kukereka. Ni mtu niliyesoma naye shule. Kanikuta sokoni na mzigo akanipa lifti. Hakuna kilichotokea, hata namba zangu hana. So please, tulia. Samira alijielezea kwa makini na ghafla Nabil alichomoa bastola yake kiunoni akipumua kwa hasira. Nimeshasema mara ngapi? Wewe ni mali yangu tu. Sitaki uzoeane na wanaume wengine. Nitajie jina lake. Naenda kumfyatua kichwa sasa hivi. Nabil alisema kwa hasira kali akiwa na bastola mkononi na taratibu Samira alisimama na kuanza kumsogelea taratibu. Baby, kwa nini huniamini? Nakupenda wewe tu. Hao watu uliowaeka wanichunguze wanakupa stress tu. Najua mimi ni mali yako na siwezi kugawa utamu wako kwa mtu mwingine. Samira alisema kwa sauti ya upole akimsogelea Nabil kisha kukamata mkono wake uliokuwa na bastola na kuuweka kifuani kwake. Nabil alikunja sura kwa mshangao akimtizama Samira aliyelenga bastola katikati ya maziwa yake mviringo. Mkono wa Nabil ulianza kutetemeka kwa uoga akiendelea kushikilia bastola kifuani kwa Samira na Samira alizungusha mikono shingoni mwake akimtizama machoni. Nakupenda Nabil. Kwa moyo wangu wote. Kama huamini penzi langu kwako, bora uniwe. Niko tayari kufa kwa ajili yako.
Samira alisema kwa sauti ya upole akipapasa nywele za Nabil. Taratibu Nabil alionekana akishusha hasira zake kisha taratibu alishusha mkono wake na kutupa bastola chini na Samira alitabasamu. Unajua kunituliza. Nakupenda sana Sami. Nabil alisema akizungusha mkono kiunoni mwa Samira. Samira alitabasamu kwa furaha na ghafla Nabil alimvuta karibu yake na kumpa busu zito mdomoni na kumfanya mwili wake kulegea kwa msisimko mkali. Pamoja walipeana mabusu nyevu kwa hisia kali na taratibu Nabil aliinama na kumbusu Samira shingoni. Samira alifunga macho na kukunja sura kwa hisia akisikilizia ulimi na lipsi laini zikibusu na kulamba shingo yake taratibu. Ghafla Nabil alimkamata na kumgeuza Samira kisha kumuinamisha kwenye mkono wa kochi. Samira alikumbatia mkono wa kochi hilo na taratibu alimkilizia Nabil akipandisha gauni lake na kumwacha mtupu kisha taratibu alimuona Nabil alichuchumaa nyuma yake. Nabil aliweka uso wake katikati ya makalio makubwa ya Samira na taratibu Samira alilia na kukumbatia kochi kwa msisimko akisikilizia ulimi wa Nabil ukimumunya puje ya ua lake. Yes, yote yako baby. Samira alilalamika kwa sauti ya mahaba na taratibu alihisi mbao ya Nabil ikimuingilia. Samira alizidi kukukumbatia kochi akisikilizia Nabil aliyekuwa akimpa mapenzi kwa mwendo kasi.